Asante sana. Na nilisikia mko na kijana wenyu mgonjwa wa kansa.
Tuko na mtoto wangu mmoja ako na kansa, alifanyiwa operation. Tulimleta Thursday hospitali akafanyiwa operation Friday jana. Sasa alikuwa kwa ICU na sasa hivi vile tunaongea hivi sasa ametoka, ako kwa ward.
Ako kwa ward.
Si unaona Mungu ni mwema.
Oh. Amen. Amen. Sawa. Ehe. Next. Nitawapatia 40,000, 40, alafu siku ya harambee nitawekelea kitu.
Ataweka mawe.
Nitaweka
Asanteni sana kwa Kanyari.
nitumie 40,000.
Yes, mpe namba simu ya mama. Wapi makofi ya nabii? Mheshimiwa tunaye hakuna. Nikisema tuko kadi, unasema tuko kadi na Kanyari. Tuko kadi? Tuko kadi?
Tuko kadi na Kanyari.
Tuko kadi?
Kadi na Kanyari.
Huyu ni mama yetu, huyu mheshimiwa wetu tunampenda sana na najua atasaidia sana sana. Wote Kanyari mnapatiwa chakula kwa kanisa gani? Ni kanisa gani mnakuja mnapatiwa kula?
Bwana akupatie maneno ya kuongea katika jina la Yesu. Huyo kijana tu kwamba vile aliongea na hata hakuongea, yaani Mungu akaongeza hiyo maneno nguvu hivyo kimaplani. Watu wote duniani wanaenda huko. What can you do to attract money? Utafanya nini uvutie pesa? Praise the Lord. Mimi siwezi sema nasimama kiti ya mbunge na sina pesa. Nitateswa na watu. Naenda kuongea mheshimiwa munene munene munene. Kwa hivyo nikiwa nataka kusimama kiti lazima nijiulize niko na milioni ngapi ya account. Najua niko na milioni ngapi fulani. Kwa sababu ukienda Ruai kuna watu wangu wale wanasimamia hiyo area. Ukienda Mwiki kuna watu wangu wale wanasimamia hiyo area. Ukienda Cray City kuna wale watu wanasimamia hiyo area. Njiro, Shiranga kuna watu wa Kasarani.
Praise God again. Kwa majina naitwa Victor Timothy. Mi ndo nilirecord kijana. Mi ndo nilikuwa na bike. Okay, mi ndo nilikuwa na bike. Mungu alinitumia as a messenger.
Mimi niwanunulia 50, wewe utawapatia 40. Si ndio?
Nikakuja nikakutana na kijana on the way akiwa anaenda home. Okay, Mungu akaniambia record huyu kijana juu actually sikuwa najua like brother yake ako hospitali. Nilikuwa tu na record ile tu in case mtoto apotee naweza kufollow up na at least Mungu alinitumia mi na nikafanya kazi yake, na nimemwambia aendelee kunitumia, sitalalisha, taendelea tu kufanya kazi yake. Amen.
Jambo la pili, kuna huyu jamaa ambaye alirekod huyu kijana anaitwa Heri Tuchizi kuliko Zishuke. Wanasema sura ni mbaya lakini roho ni safi. Roho ni safi. Huyu kijana nimepromise tutamfanyia harusi. Kwa hivyo kama hapa kuna wasichana wako wazimu wawili watatu ambao hawajaolewa, ndugu yangu hana bibi. Ungependa kuolewa na wazimu? Haya, anapenda wazimu sana. Jambo la pili, huyu kijana anafanya kazi ya bodaboda pale. Na hiyo kazi yake ya bodaboda si yake, anafanya skodi. So ningeomba, nimeona hapo umejaza mapikipiki za stima, kuna mapikipiki ambazo zinatumia mafuta. Ningeomba kwa unyenyekevu Prophet Kanyari tuweze kuzawadi jamaa pikipiki moja. Apewe asipewe? Kanyari ni fire si fire? Mbae ni mbae si mbae? Apewe pikipiki asipewe? So Kanyari, kusema kweli, huyu ndo malaika ambaye alirekodi kijana. Unajua huyu hata simu yake ni ile alipa mdogo mdogo, hata leo hajalipa hiyo simu, lakini kupitia huyu Destiny Helper tukaweza kujua Mbae. Mbae ko hawana gate. Mko na gate kwenu? Hawana. Mko na choo kwenu? Mko na nyumba kwenu? Hawana. So mimi nikaomba kwa wewe unanunua vijana na huyu kijana pia tunataka tumsaidie sana. So mimi ningeomba Kanyari tumpatie kijana pikipiki moja. Apewe asipewe? Apewe asipewe? So ni poa ku appreciate.
Yeah, chairman wa kanisa achukue details zake, alafu tutampanga. Si ni sawa sawa? Tutampanga.
Sherehe moja kubwa sana pale sehemu ya Tharaka Nithi. Wameruka. Wameruka. So tuko pale Tharaka Nithi Stadium, pale panaitwa Kajoduthi Stadium tarehe.